Mheshimiwa Waitara.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jimbo la Tarime vijijini tarehe 8 kuamkia tarehe 9 walitekwa watu watatu akiwepo mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Itiryo. Mpaka leo asubuhi hakuna taarifa yoyote ambayo imetolewa na RPC, OCD wala DC. Baada yake wanasema hawajui hao watu wako wapi. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo hilo sasa limekuwa limezua taharuki. Watu wamekuwa wakipigiwa simu za vitisho na maswali ya uandaluzi ya kisiasa sana.
Mheshimiwa Waitara, ni swali lako.
Ningeomba sasa
Uliza swali.
Wizara ya Mambo ya Ndani itoe kauli juu ya jambo hilo la utekaji na hali tete iliyopo kule Itiryo ili wananchi wengi waendelee kuishi na amani. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri, unazo taarifa ya matukio?
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa naipokea sasa, basi tutaifanyia kazi na tutaongea na Mheshimiwa mbunge tupate.
Kwa hiyo tunakaa naye ufanye kazi.
Sasa.